Wapiga kura nchini Djibouti wameelekea debeni Ijumaa tarehe 9 Aprili kumchagua rais wao, Rais wa sasa Ismael Omar Guelleh akitarajiwa kujishindia muhula mwingine wa miaka 4. Guelleh mwenye umri wa miaka 73 na ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 22 sasa anakumbana na upinzani mwepesi kutoka kwa limbukeni wa siasa nchini humo Zakaria Ismael Farah baada ya vyama vikuu vya upinzani kujiondoa kinyang'anyironi. Guelleh anapigiwa upato kuiongoza nchi hiyo ya pembeni mwa Afrika kwa muhula wa tano na wa mwisho kutokana na marekebisho kwa katiba mnamo mwaka 2010, marekebisho yaliyoweka umri wa miaka 75 kwa umri wa juu zaidi mgombeaji wa urais anastahili kuwania urais. Guelleh aliyeingia madarakani mwaka 1999 amekuwa akiibuka na ushindi mnene wa angalau asilimia 75 ya kura zote zinazopigwa kwa kila uchaguzi amekuwa akishiriki. Kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo, wapiga kura 251,000 wamesajiliwa kushiriki uchaguzi huu, vituo vya kupigiwa kura vikifunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa jioni. Djibouti ni taifa dogo kame lililopata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mnamo mwaka 1977 na lina jumla ya watu takriban milioni 1. Kwingineko, Rais Patrice Talon wa Benin atakuwa anasaka muhula wa pili wa miaka 5 kuendelea kuiongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi, wakati wapiga kura watakuwa wanapiga kura Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka 2021. Uchaguzi huu utakuwa unakuja siku chache tu baada ya maandamano kufanyika nchini humo kupinga uwaniaji wa Rais Talon ambaye akiingia madarakani mwaka 2016 alidai kwamba angeiongoza nchi hiyo kwa muhula mmoja tu, japo rais huyo ametetea uamuzi wake wa sasa wa kuwania tena akisema ni kwa nia ya kukamilisha miradi ya maendeleo anayoendeleza nchini humo. Wadadisi wanasema Rais Talon hana ushindani wa maana katika kinyang'anyiro hiki na anapigiwa debe kuibuka na ushindi mkubwa. Wakosoaji wa kiongozi huyo wanahisi kwamba alirejesha udikteta katika taifa hilo lililosawiriwa na wengi kuwa na demokrasia iliyokomaa kabla ya mwaka 2016 alipoingia madarakani, huku wapinzani wakuu wa serikali wakiishia uhamishoni. Rais Talon atamenyana na wapinzani wawili tu katika uchaguzi huu, huku wapinzani wenyewe wakionekana kutokuwa na nguvu za kumtingiza kiongozi huyo wa nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 12. Kwingineko nchini Uingereza, mwanamfalme Philip, mume wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, amefariki akiwa na umri wa miaka 99.
He was a familiar face by the bedside, following in the footsteps for over 70 years.
Tangazo la kifo cha mwanamfalme Philip ambaye amekuwa mtawala wa Edinburg limetolewa na Malkia aliyesema kwamba amefariki kwa amani asubuhi ya leo katika kasri la Windsor. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewaongoza Waingereza katika kumwomboleza Philip. Mwana mfalme Philip alimwoa binti mfalme Elizabeth mnamo mwaka 1947, miaka 5 kabla ya kuwa malkia, na amekuwa mwenza wa mfalme ama malkia aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza. Walikuwa na watoto 4, wajukuu 8 na vitukuu 10. Mwana mfalme Philip alizaliwa katika kisiwa cha Kofu nchini Ugiriki Juni tarehe 10 mwaka 1921. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.